PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Sikia leo umeingia kwenye historia ya eneo hili na itabaki hivyo kwa vizazi vyote vinavyofuata kwamba naibu waziri wa kwanza toka tupate uhuru kufika hapa ni wewe. Na nitaomba mwenyekiti wa kijiji na diwani mkaingize hivyo katika kumbukumbu ya historia, kwa sababu haya mambo huwa yanasahaulika. Lakini leo wewe umeingia kwenye historia kuwa kiongozi wa juu wa kwanza kufika hapa katika ngazi ya naibu waziri na waziri pia. Hata waziri atakapokuja yeyote yule hataweza kuchukua nafasi yako, kwamba wewe umekuwa kiongozi wa kwanza ambaye uliona vyema kuja kufika hapa na kujionea hali halisi ya wananchi hawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana kwa hilo, kwa sababu umekuwa ni kiongozi ambaye umeonyesha mfano kutukimbilia na kusikiliza kero ya muda mrefu ya maji iliyoko hapa. Za kuchukua hatua kugusa maisha ya wananchi kwa kutatua au kwa kuanza kuchukua hatua ambazo zinaenda kuondoa kero za muda mrefu. Kero kubwa ya eneo hili kama ilivyoelezwa ni maji. Unaona hali ya ukame iliyoko hapa. Unaona wananchi hawa wakiwa na shauku ya kusikia angalau neno la matumaini ambalo litaenda kutatua kero yao. Unaona watoto wetu walioko pale wanasubiri kusikia ni namna gani ambayo inaenda kutumika kutatua kero hii. Ujenzi wa matenki umeanza toka 2015. Leo ni 2021 mwezi Oktoba. Ni zaidi ya miaka 5 bado kero hii haijatatuliwa. Naamini kabisa sisi ambao tumepata nafasi ya kuteuliwa kuwahudumia wananchi hawa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hili sasa litatuliwe. Isiwe ni siasa, isiwe ni maneno ya kujirudia rudia. Ahadi tunazozitoa tuhakikishe kwamba tunaenda kuzisimamia na kuzitekeleza. Kwa utendaji wako pamoja na waziri, mimi nafarijika sana kwamba hili mnaweza kulitatua, na kitendo cha wewe kufika hapa leo ni ushuhuda tosha kwamba basi mnaenda kutatua, kwa sababu kama 2015 mpaka leo hakuna waziri au naibu waziri wa maji aliyefika hapa na wewe umefika, angalau sasa unafufua matumaini kwamba hizi sio hadithi tena, hii sio story, bali ni ahadi ambayo unaenda kutekeleza, na tunakushukuru sana. Hivyo ombi letu sisi kama wilaya, kwa niaba ya taasisi ambazo ziko chini ya wizara yako na mimi kama mkuu wa wilaya, tunaomba wizara kipekee kabisa itafute mfumo wa coordination unit, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri, tunao MORUWASA, tunao RUWASA, tunao TANAPA, tunao hifadhi za kijamii, tunao TFS na tuko sisi kama halmashauri. Sisi wote tuna jukumu la kusimamia vyanzo vya maji, lakini kila mmoja anafanya kazi tofauti tofauti. DC nikienda leo kwenye chanzo cha maji, kesho ataenda tena MD wa MORUWASA, ataenda RUWASA, ataenda TANAPA, ataenda TFS. Sisi wote tunasimamia kitu kimoja, lakini ukiangalia ufanisi unakuwa mdogo. Ni kwa sababu tunakosa a strong coordination program, kwamba tusimamie kwa pamoja. Hivyo tunaomba ulipokee hili, uliangalie chini ya wizara, tuweze kuwa na coordination unit ambayo itatuunganisha sisi sote tuweze kufanya kazi kwa pamoja kulinda vyanzo vya maji. TFS, Suma JKT, TANAPA, MORUWASA, RUWASA, polisi, hifadhi za jamii, bonde, ofisi ya mkuu wa wilaya, tuwe na chombo kimoja cha pamoja ambacho tunasema usiku tukiamka kwamba kuna watu wamevamia chanzo cha maji, basi anaenda. Sasa hivi inakuwa ngumu. MORUWASA akitaka kwenda kuangalia uvamizi kwenye chanzo cha maji hana askari. RUWASA akitaka kwenda hana askari. Kwa mazingira yetu sisi tuna wafugaji na wakulima. Sitaogopa kusema kwamba watu hawa ni wakorofi. Mtu ambaye amelima kwenye chanzo cha maji, ukienda bila kuwa na askari atakupiga mshale. Ukienda bila kuwa na askari watakufanyia vurugu. Kwa saa nyingine inakuwa ngumu kwa hawa watendaji walioko huku kwenda kusimamia vizuri. Na sisi kama wilaya pia vile vile unajua changamoto zetu. Ofisi ya mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini na yenyewe ina changamoto zake pale inapotokea kuact kwa haraka, kwa sababu unakuta bajeti haipo kwenda kusimamia vyanzo vya maji. Kwa tunaomba kwa heshima kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaamini katika upendo wako na uharaka wako wa kutatua kero, ili ulibebe utusaidie tuweze kuwa na coordination unit ambayo kwanza tuna fedha kwa ajili ya mafuta na vifaa vya kufika maeneo yale. Tukifanya kazi kwa pamoja, najua kabisa ni simu moja tu kwamba tunafahamu ni nani anaenda kule kuhakikisha kwamba uvamizi kwenye vyanzo vya maji unakoma. Na hiyo ni kazi ya muendelezo, isiwe kipindi cha kiangazi peke yake, kwa sababu kiangazi ndipo ambapo vyanzo vinaharibiwa sana, lakini pia kipindi ambacho sio cha kiangazi kuna watu wanafanya shughuli za kibinadamu katika maeneo haya. Hii itasaidia miaka 10, 20 ijayo kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vinatunzwa vizuri, na sisi tutakuwa watu wa kuzima moto, kudili na changamoto zilizopo kule.
Hapa Gwata, Ujembe, Geza Ulole kwamba nimekuwa waziri wa kwanza. Hilo nimelipokea, lakini tutambue niko hapa nawakilisha wizara. Bila Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso kuniruhusu kufika hapa, maana yake nisingefika. Kwa hiyo naomba hiyo historia Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso nayo imuhusu, kwa sababu niko hapa kwa kumwakilisha yeye. Maji hayana mbadala. Maji bado ni changamoto, na ni changamoto kwa kweli ambayo inapaswa ukose usingizi uweze kuwahudumia wananchi. Sisi kama Wizara ya Maji hatufanyi tu kazi, lakini kwetu tumeweka kuwa ni moja ya ibada zetu. Tunafanya kama ibada tukiamini tukiweza kuokoa uhai wa wananchi kwa kusambaza maji kwa wakati, basi tunasema maji ni uhai, na uhai huo utakuwa kweli tumeweza kuukomboa, na hata Mwenyezi Mungu atatuwekea mikono yake ya neema ili tuweze kuendelea kuwatumikia wananchi. Maji oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yameongewa mengi na hapa yote kwa yote watu wanachotaka kuona ni maji bombani. Tutaongea mengi ndugu zangu, si ndio? Lakini sisi shida yetu ni nini? Maji bombani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu mradi toka mwaka 2015 mpaka sasa haujakamilika, kwa maana hakuna maji bombani. Inatusikitisha. Hata sisi kama viongozi wa wizara hatufurahi kukutana na miradi ya aina hii. Lakini kwa sababu zilizoongewa, tatizo ni chanzo. Chanzo kilichotarajiwa kimekuwa na maji hafifu, maji hayatoshi. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona tuna ile collective responsibility. Sisi sote tunapaswa tuwajibike, sisi viongozi na nyinyi wananchi. Wakati fulani huwa tunajisahau wananchi na kutupia lawama serikali kwamba miradi haikamiliki, maji yamekuwa machache, maji kwenye chanzo yamekauka. Lakini anayekausha yale maji kwenye vyanzo ni serikali, si ni sisi na shughuli zetu. Kwa hiyo naomba nitoe wito, tutunze mazingira, hasa maeneo yenye chepechepe, maeneo ya vyanzo vya maji tuyatunze kwa umoja wetu. Itatusaidia sote sisi viongozi kutekeleza na kutimiza jukumu letu kama sisi Wizara ya Maji kuhakikisha maji kufika bombani, lakini na wewe mwananchi tunza mazingira. Acheni kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji.
Acheni kupeleka mifugo huko kuchunga, acheni kulima vinyungu huko kwenye karibu ya vyanzo vya maji, acheni kulima matunda mbalimbali kama matikiti maji, mananasi kando kando na kuyamwagilia. Tunapelekea vyanzo vyetu vya maji kukauka, na pale maji yanapoendelea kupungua ndivyo ambavyo miradi kama huu mzuri kabisa, miundombinu imeshakamilika, lakini maji hakuna. Kwa nini? Maji ya chanzo yamepata itilafu. Ninaamini wakati waliofanya usanifu walitegemea vya chanzo kile kufanya kazi, ni kwa sababu maji yalionekana mengi. Mpaka kazi inakuja kutekelezwa ya kuweka miundombinu, tayari uharibifu umetokea. Maji hayakauki yenyewe, ila maji yanakaushwa na shughuli zetu sisi wananchi kama hizo nilizozitaja. Tukiweza kusaidiana kutunza vyanzo vya maji, ninaamini hata visima tutakavyokuja kuvichimba navyo vitadumu. Lakini tukiendelea kulima mazingira yale yanayozunguka kile chanzo cha maji, hata visima pia ukauka. Uongo, injinia? Kwa hiyo tutaleta fedha, tutachimba visima, lakini tusipokuwa na mshikamano wa kutunza mazingira yanayozunguka kile chanzo, visima pia vitakauka, na fedha ya serikali ambayo ni sisi wananchi tumetozwa tozo mbalimbali na kulipa kodi mbalimbali itapotea. Kwa hiyo naomba tushirikiane kuona kwamba vyanzo vya maji tunavilinda ili viweze kutulinda uhai wetu. Taletale hafungi mdomo anapokuwa ndani ya bunge. Anazunguka bunge lile, mawaziri tumeketi pale mbele, anatembea kiti kwa kiti na muona namna alivyo na uchungu na eneo lake. Na hii Geza Ulole nimekuja tu niwaambie, ni kwa sababu ya Babu Taletale ndio maana nikafika. Amewasemeeni mara nyingi, nikasema huku Geza Ulole kukoje, nataka nifike. Akanambia, mheshimiwa, kama ninavyokuambia, miundombinu imejengwa kwa fedha za serikali, maji hakuna, watu wangu wanateseka. Nikiwa kama mwakilishi lazima nione maji yanatoka bombani. Nikamwambia, najua unasema lazima maji yatoke bombani na unajijua wewe sio injinia, ila una imani na sisi ambao tuna dhamana ya wizara. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kile alichokiongea ni kweli. Nimejionea tenki kama lile, nimejionea tenki lingine pale shuleni. Kwa kweli inasikitisha kuona kwamba tumefeli kwa sababu ya chanzo cha maji na sio vinginevyo. Mradi wa awali ulisanifiwa ungeweza kutoa maji kwa shilingi milioni 400 na kidogo. Kuhakikisha bado ile dhamira ya kuleta maji Geza Ulole na kata nzima ya Gwata inafanikiwa. Hivyo kutakuja mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 12, ndugu zangu, sio mchezo, uongo. Lakini kwa kasi ya Mama Samia hiyo itapatikana, kwa sababu Mama Samia anasema natoa hela kwa awamu, nendeni mkaanze kazi. Wakati wataanza kazi kwenye ule mto ambao sasa hivi wamefanyia usanifu, ninaamini taratibu zitakuja bilioni kwa bilioni mpaka ile 12 itafika. Lakini ninaamini mpaka tukija kufika kwenye bilioni 4 hivi, kuna eneo tayari litanufaika kwa kupata maji. Uongo, engineer?
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.